Mheshimiwa, pole na hongera kwa mchezo wa leo.
Kwa kweli ni vya kuburuzwa.
Kwa upande wenu mmetengeneza chances nyingi sana pengine kuliko hata wapinzani, lakini mmeshindwa kuzitumia.
Kocha Kizingiti, Kizingiti, angalia viatu vya wachezaji wako.
Maelekezo ya kocha mkuyafuata ama striking force ya upande wa Simba ilifeli wapi?
Kuna wakati mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili sana.
Tunaenda dakika ya pili.
Moja kati ya matokeo ya kikatili yaliyotokea leo kwenye mechi ya Simba na Yanga hapa bungeni ni ya matokeo ambayo yametokea. Simba tumetengeneza nafasi nyingi kweli, lakini asilimia 90 unaweza kusema kwamba watu mioyo yao inapenda mpira lakini miili yao inaukataa mpira kwa sababu ya kutofanya sana mazoezi.
Naam, namuona kocha Mpange anatoa kocha.
Kwa hiyo tumetengeneza nafasi nyingi lakini hatukuweza kuscore kwa sababu either fitness ilikuwa iko chini, lakini pili uwepesi wa wachezaji ulikuwa ni shughuli ngumu sana, wengi walikuwa ni wazito.
Anasema Simba tupo.
Kwa hiyo ikiwemo mimi mwenyewe sikuweza kuscore. Nimetengeneza nafasi karibia tatu kwa ajili ya kuscore lakini nimeshindwa.
Wachezaji wa Simba kuvuta kamba wanawake, tafadhali naomba dakika 2 zimebaki, dakika 2 zimebaki na mwamuzi atatoa
Niseme wazi kwamba tunashukuru marefa wamechezesha fair, Yanga ameshinda very fair kwa sababu tumeenda kwenye matuta tumetolewa, na matuta ni mchezo wa bahati.
So far ulihusika moja kwa moja kwenye maandalizi la Bonanza siku hii ya leo.
ushindi kwa Yanga.
Mwitikio uliouona siku hii ya leo kuanzia viongozi wa bunge, viongozi pia wa Simba na Yanga pamoja hata na wananchi ambao wamejitokeza kuja kushuhudia, unajisikiaje?
Simba wanawake bado dakika 1, bado dakika 1, kama hamjatokea basi ushindi unapelekwa upande wa Yanga.
Ni kweli mwitikio ni mkubwa, ndio maana ukuta viongozi wa Yanga wamefika, viongozi wa Simba, lakini hapa pia tulikuwa tunategemea kuwa na makamu wa rais wa TFF kwa sababu coach nani rais wa TFF kwa African. Viongozi wa mpira Tanzania wameupokea hususan hizi timu mbili pamoja na wanaendesha shirikisho, lakini pia benki ya Azania wamejitokeza kwa wingi kwa sababu wako zaidi ya watu 100, lakini wabunge wamejitokeza kwa wingi na watumishi kwa wingi na wananchi unakuta kwamba wamekuja. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mkubwa na tunaamini kwamba kwa sababu ni mechi ya Simba na Yanga, kwa watu waliopigwa kwenye mchuano hii tunaandaa michuano mingine ya kulipa kisasi.
Watu walitarajia hamsa leo wakisema kwamba historia 2017 Yanga alivyoshinda 5-2 basi ingerejea tena siku ya leo.
Ilikuwa ni ngumu kwa sababu 2017 alicheza na kina mzee Mkuchika na mwaka 2024 wanacheza na kina Festo Sanga, vijana damu mchanga.
Ushindi wamepewa Yanga. Kwenye kuvuta kamba upande wa wanaume Yanga washindi, na upande wa wanawake pia Yanga washindi.
Kwa hiyo niseme wazi kwamba tulikuwa tumejiandaa na sisi kisaikolojia kuhakikisha kwamba tunazuia hilo lisitokee.
Sasa ninaomba hapa kwenye uwanja tuweze kuondoka wote, tuelekee kwenye majukwaa.
Na tukirudi kwenye upande wa klabu yako ya Simba, usajili uliofanyika msimu katika dirisha hili dogo, unadhani kwamba nafasi kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa pamoja na NBC bado iko wazi kwa upande wenu?
Mchuano unaofuatia ni mchuano wa kupiga msosi na kunywa soda kwa kasi.
Nafasi ipo, lakini bado natakiwa tuwe na nafasi ya kufanya reformation kwenye klabu. Kuna watu ambao wamecheza mpira kwa muda mrefu na kila game wamo wanacheza, unakuta kabisa kwamba rate ya performance yao kwa kiwango kikubwa imepungua.
Mwamuzi, tukae hapa karibu chakula na soda.
Kwa hiyo muda mwingine tusiendelee kukumbatia wachezaji kwa sababu ni watu ambao nao wanachoka, ni kama engine ya gari, kuna wakati inachoka. Kwa hiyo kuna haja ya Simba muda mwingine kukubali kufanya transformation, kuendelea kuzalisha wachezaji wengine, tukiandaa zaidi ya miaka mitatu minne ijayo tuwe na kikosi kizuri.
Wengi walishangazwa sana na mafanikio ambayo Simba waliorodhesha katika mkutano wao, mfano wa kibegi pamoja na uundwaji wa group la WhatsApp. Utofauti uko wapi? Mashabiki wa Simba wameipokea vipi taarifa kama ni kushangazwa kwa upande wao?
Hao sio mafanikio. Huwezi kuwa na mafanikio kuwa na kibegi, mafanikio kuwa na group la WhatsApp.
Ninaomba tupishe eneo hili sasa la mashindano ya kula msosi na kunywa soda.
Mimi ni mshabiki wa Simba, mimi ni mmoja kati ambao naipenda Simba, lakini hiyo sio sema mafanikio. Mimi niseme kwamba kuna haja ya kufanya mambo makubwa.
Naomba tupishe mahali hapa.
Mafanikio makubwa ya Simba ni kufanya transformation kutoka kwenye community based club, kwamba timu ya wanachama kwenda kwenye timu ambayo ni kampuni inaweza kujiongoza.
Tunaomba tusaidiane vijana, waamuzi na vijana, tunaomba tusaidiane kuhakikisha magoli.
Hiyo itasaidia hata kwenye chain of communication, itatusaidia kuwasiliana na club, lakini hata kwenye maamuzi mengine itatusaidia.
Michezo yote imeshakwisha, waamuzi wote ambao tuna mchezo, naomba tusaidiane kuhakikisha magoli ya basket.
Lakini kwenye swala la kibegi na group of WhatsApp, hiyo sio mafanikio.
Tafadhali tunaomba waamuzi wote tuje kwenye basket kuhakikisha magoli ya basket
Mheshimiwa Sanga, umeridhishwa na kiwango cha timu yetu ya taifa?
Nimeridhishwa, wamecheza vizuri.
mbele.
Changamoto ilikuwa ni kuanzia nje ya uwanja. Nje ya uwanja kwa maana unaweza kuona kwamba kuna kitu ambacho aidha hawataki kukiweka wazi.
Tunaomba ushirikiano, na hata aliyoko uwanjani yeyote naomba msaidiane kuhakikisha magoli ya basket kule mashindano ya kule hayakatwa.
Jinsi ya mahusiano kati ya kocha na TFF, inaonekana kocha amekuwa na kichwa kikubwa kuzidi na viongozi wa TFF, kitu ambacho kimesababisha kwenda kuna African, lakini tukiwa tunapishana lugha. Lakini kitu cha pili ni selection ya wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamechukuliwa kwenda kwenye michuano, lakini kwa kweli mimi ukifuatilia kule walikotoka wengine wanacheza academy, ambao kwa kweli kwenye fitness ya African kuna wachezaji ambao tumewacha.
Tunaomba waamuzi tafadhali, waamuzi wote haraka sana, tunaomba tukimbie uwanja wa basket kwa msaada ili kuokoa mahali popote.
Ndio maana nizungumza kwamba mathalan unamtoa Mbwana Samatta kwenye substitution, unamuingiza nani mbadala wa Mbwana Samatta? Unakuta tunakosa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho tunatakiwa tukifanye. Na nitoe rai, African ni mwaka 2027. Yasija katokea Ivory Coast ya kwanza kuombea timu nyingine ifungwe ili situpite.
Waamuzi wote, waamuzi wawili wa pool, mwamuzi wa karata, wa grafti, naomba tuje kwenye uwanja wa basket haraka sana wakati wa mashindano ya
Tunachohitaji ni kuandaa kikosi, kuandaa wachezaji. Ndio maana nikatoa swali la kwamba iko wapi TSA? Tanzania Soccer Academy iko wapi, ambayo inaweza kuzalisha wachezaji kama kina Thomas Ulimwengu, wakaweza kusaidia timu ya taifa.
Naomba niwaombe waamuzi wote uwanja wa basket.
Kwa hiyo niseme wazi kwamba serikali ina kazi, tusije tukajenga viwanja, tusije tukaandaa michuano, lakini mwisho wa siku tukaonekana sisi ni ambao tunaishia kwenye hatua ya kwanza.
Umesema 2027 Tanzania tutaandaa mashindano ya AFCON, na
Mwenyekiti.
Ndio.
kwa kipindi hicho wachezaji wengi ambao sasa hivi umri wao ni kuanzia miaka 22 na kuendelea ndio wachezaji ambao watahitajika.
Ni sahihi.
Nini hasa TFF wakifanye ili makosa yaliyofanyika AFCON hii ya 2024 kule Ivory Coast Irudie tena.
Ni vema kama tunahitaji wachezaji kutoka nje tuanze mkakati wa mapema ili wawe na ushirikiano, wawe na uelewano, wawe na chemistry kwenye timu ya taifa. Na ukweli tunawahitaji wachezaji kutoka nje kuitumikia taifa letu. Lakini pili, lazima turuhusu hao wadogo wanaokuwa akina Clemence Mzize, wachezaji wengine wadogo wadogo akina Morris waendelee kukua, kuwapa nafasi kwenye michuano ya timu ya taifa. Kwa mfano, unamwacha mchezaji kama Kevin kwa sababu ya utovu wa nidhamu, lakini anaweza kuisaidia timu ya taifa. Kwa hiyo kuna haja ya kuweka hasira zetu pembeni tukasaidia timu ya taifa kwa ajili ya michuano ijayo.